Watu wametoa pesa mingi.
Natoke.
Hata mbegu nimeshagundua kuna mbegu inatengenezwa fake ikiongozwa na MCA Kholera Ward, Mr. Osama Tingili. Ako na mashine ya kutengeneza mbegu fake, na hiyo kazi yote wanafanya wakiwa na Barasa. Watu wa Kakamega, mimi nawaambia, nimetembea Harambee mzima, nikatembea Kakamega, nimepata information full. Osama Tingili anatengeneza mbegu fake, ako na mashini kwa nyumba yake, na hiyo biashara wanafanya wakiwa pamoja na gavana wa Kakamega, kuumiza watu wetu. Na ile hao watu wamewachagua, wamewapea viti, mwafanyie kazi,
Wanaleta njaa Kakamega.
mnaleta njaa. Kakamega County imekuwa county ambayo inatoa chakula 50%. Gavana ameingia ati ni Barasa, anataka kugandamiza Kakamega County. Sisi, mimi kama Nuru Okanga niko na wewe bamba kwa bamba. Najua leo mtanipigia simu kunitishia. Umeweka wale watu nalipanga mshahara kwa maofisi gushi, wale wananitishianga. Pigani leo. Mimi si wabembelezi. Hii ni haki ya Wakenya na hii ni haki ya watu wa Kakamega County. Na mimi niko nyuma ya wananchi wa Kakamega County. Mimi mwenyewe nafaa niende nunue mbolea. Niende nunue mbolea imechanganywa na mchanga. Na gavana anakuja kusimama kwa media ati mbolea imepimwa na DCIO iko sawa, imeproviwa, kila kitu iko okay. Basi hata hiyo mbegu napeana ni fake. Mwanaume Western ni mmoja, gavana mmoja ambaye nimevulia kofia Natembeya. Huyo ndio mwanaume Western mzima. Natembeya ni mwanaume. Nimeshakubaliana na hiyo. Amepeana mbegu, amepeana mbolea na tujaona skandali yoyote ambayo imetokea. Watu wameridhika. Kila mtu anasema Natembeya amempea mbegu. Nimekuwa mpaka Trans Nzoia kufanya utafiti ni gavana mgani ambao ako na umaarufu Western, Natembeya ametosha.
Yes.
Mimi nataka niambie Barasa, wewe ni ndugu yangu, lakini hiyo kitu umefanyiwa watu wa Kakamega County ni kitu mbaya sana.
Gavana wa mawe.
Lazima tutakupeleka nyumbani.
Aenda nyumbani.
Gavana wa mawe.
Wewe ni gavana wa mawe.
Yes.
Ngoma bandia.
Huwezi letea watu mbolea ambayo iko na mawe, na wewe ni gavana.
Ngoma bandia. Ngoma bandia huyo.
Uko na njaa kiwango gani? Na unasema uko na Ruto kwa ofisi, mnafanya kazi na Ruto. Si waambie Ruto akupee pesa, ama hii biashara mnafanya na Ruto, kwa
Ni ya mawe.
Na mawe.
sababu hii mbolea Ruto ndiye ameileta. My friend, mimi nataka niambie ma MCA wa Kakamega, msilalishe. Hii ndio time ya kuimpeach Barasa. Hata mfurugano ambayo iko kwa assembly, kumbe imeanzia kwa hii mbolea. Alafu anadanganya ati Oparanya ndiye anasukuma ma MCA. Oparanya alikuambia utengeneze mbolea fake. DCIO. Na hii mbolea isichunguzwe na DCIO Kakamega kwa sababu wote ni wezi. Barasa atawaweke kwa mfuko. Watu watoke Mombasa waende wachunguze hiyo mbolea. Nani aliyoachilia hiyo mbolea ikapita mpaka ikauzwa kwa soko bila kuproviwa? Niko na uchungu Barasa.
Mara nalimuona kwa umbali.
Hiyo kitu unafanyia watu wa Kakamega. Barasa, Barasa, wewe ni gavana wangu, lakini 2027 hiyo mbolea ndio inakupeleka nyumbani.
Hiyo mawe.
Hiyo ndio mawe itakupeleka nyumbani.
Ya mawe, hiyo mawe mchanga hiyo.
Hiyo ndio skandali ya kwanza umefanya baya sana kwa magavana wote.
Gavana wa mawe.
Ngoma na mawe, ngoma na mchanga, mchanga, mchanga.
Unataka kuharibia ODM jina.
Natengeneza mawe.
Ati haya magavana ODM Ruto ndiye atatembea naye akisema hao magavana ODM wanachukua mchanga wanaweka kwa gunia wanauzia watu. Usiharibie chama yetu sifa. Kama umechoka na kazi, pack and go.
Yes.
Tuko Kakamega na Boni Khalwale, tuko na nani huyu Malala,
Eko na
Eh?
tuko naye hapa.
Watu wa UDA. ODM tuko na watu bwana.
So kama Barasa umechoka, resign pole pole, useme kazi imekushinda, uende nyumbani.
Enda nyumbani.
Kama umesoma ukaambiwa mawe ndio inapanda mahindi, chukua hiyo mawe mwaga kwa shamba yako, pandia mahindi huko.
Upande na upande mwende.
Wacha kutubeba ujinga bwana. Watu si wajinga Barasa bwana. Hata kama hatujasoma tuko na akili. Tunajua tofauti ya mbolea na
Na mawe.
Na mawe.
mawe.
Yaani unamaanisha Barasa alisomea mawe?
Mawe.
Huyu Barasa sijui ni gavana aina gani huyu mtu.
Huyu ni gavana bandia, huyu ni gavana huyu.
Sijui ni ulevi, sijui ni nini,
Huyu sasa gavana.
Nini bado?
Yesu gavana, wewe ni gavana bandia.
sijui ni bangi.
Bangi toka.
Wewe ni gavana bandia.
Nyamaza.
Nakwambia huyu gavana huyu chaguo huyu unasema tusema ni sahihi. Sasa gavana, wewe ni gavana bandia. Anaweza kutenganisha mawe na mchanga na anasema ni bandia. Hii bandia ni fair, kuna bandia pale. Kuna gavana pale, kuna gavana pale.
2 hours
Sasa anaitwa Barasa huyu huko maneno gavana.
Anaitwa nani? Gavana wa wapi?
Sini kama na kwenye Kakamega huko.
Wa chama gani?
Kwa chama UDA, UDA. Unaona
Yes.
UDA.
Amejua, kumbe umejua amehamia UDA.
UDA.
Yes.
Ninakwambia kwa huyo jamaa.
Watu wa ODM hawezi fanya hiyo ujinga.
Alihamia wapi?
Azalianga anaambia
Angalia kamera.
nataka kuambia wana Kakamega.
Nyamaza.
Wana Kakamega hivi. Kakamega mtu kama mama amechagua sahihi. Ama huyu ambaye anafanya mambo kama hii. Yeye kama na yeye ni kama bandia. Yeye anafaa kufuka kalamu.
Amen.
Wewe unalia ama unaongea?
Hey.
Wewe unalia ama unaongea?
Hey.
Acha niongee hapa. Acha niongee hapa.
Ongea na besi.
Beza
Acha niongee hapa.
Toa sauti.
ilichomeka.
Nataka kuambia watu wa unaongea niongee hapa.
Unalia ama unaongea?
Nataka kuambia 7 hours. Unakwambia kupata dakika 7 hours umalize.
Awacha nimalize nikupe
Sawa, maliza nikupe.
mambo yangu ya mwisho. Saa hii.